Ni kwamba familia ya mchezaji wa raga kutoka timu ya Menengai Oilers wanataka uchunguzi wa haraka kufanyika kufuatia mauaji ya mwanao uliotukia Jumamosi iliyopita. Anthony Kibet mwenye miaka 24 alifariki baada ya kudungwa kisu na watu wasiojulikana alipokuwa akirejea nyumbani kwake katika eneo la Pistis mjini Nakuru. Na inadaiwa kwamba wavamizi hao walikuwa wameabiri pikipiki walipomvamia Kibet pamoja na watu wengine watatu na kuacha mchezaji mwenza akiuguza majeraha ya kisu. Kibet alijiunga na timu ya Menengai Oilers mwaka 2016 ambapo amekuwa akicheza hadi sasa, na wachezaji wa timu hiyo wamesitisha mafunzo yao kwa wiki moja ili kumwomboleza. Mazishi yake yatafanyika Ijumaa wiki hii.
Rugby alianza akiwa primary, akaenda hivyo akajoin Menengai Secondary, bado tu alikuwa anacheza. Venye alichukuliwa alikuwa anatusaidia juu unaona at least alikuwa anapata kitu. Sisi kitu tu tunaomba serikali tusaidie ni watuangalilie au vijana wenye walimuua, juu tunasikia ni vijana wa confirm. Sisi tunataka tu justice ipatikane.
Kibet is a champion. Tumecheza naye sevens yote, tumewin Prinsloo Sevens, tumewin series tukipushiana. Akiniambia this round, yeye alikuwa na plan tu kumake Kenya Sevens.
From the friend who is also a teammate who is in the hospital, he was stabbed in the lower abdomen, on the left side. That there are some few stabs on the chest. At the moment, we are informed is in a stable condition. So my appeal will be to the relevant, ama the concerned people with the security issue to try and beef up security at least.